Sana Engineer Hersi Said, kiongozi kutoka GSM pamoja na Young Africans, CSO, CEO Senzo kutoka Young Africans, technical bench ya Yanga wakiongozwa na Profesa Nabi pamoja na wachezaji wote wa Yanga. Awali yote ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kwa pamoja nasi hapa leo. Tunawashukuru sana mmeweza kufika hapa kwenye taasisi ya Tanzania Ocean Road kuja kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa ambao wamelazwa katika taasisi hii ya saratani ya Ocean Road. Taasisi hii inapokea wagonjwa kutoka Tanzania nzima. Tunahudumia wagonjwa wa saratani. Wagonjwa wanatoka mikoa yote wanakuja hapa kwenye taasisi. Misaada ambayo mmeileta hapa leo ni manufaa makubwa sana kwa taasisi, lakini pia kwa wagonjwa. Kama unafahamu ugonjwa wa saratani, mgonjwa akifika hapa anakaa muda mrefu kwa ajili ya kuhudumiwa na kuweza kutibiwa. Wanakaa wiki 5, wiki 6 mpaka wiki 8, wengine mpaka miezi 3. Kwa misaada ambayo mmewaletea kwa ajili ya kuwahudumia wao, tunawashukuru sana kwa mlichokifanya. Kama ulivyosema, tunaadhimisha mwaka mmoja wa kuondokewa mpenzi wetu Rais hayati Dr. Pombe John Magufuli. Alifanya mambo mengi katika Tanzania. Hata kwenye sekta ya afya, sisi kama Ocean Road alitusaidia sana, mambo mengi aliyafanya. Tunashukuru kwa Yanga kuweza kuadhimisha mwaka huu mmoja wa kifo cha mpendwa wetu kuja kuleta misaada katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Lakini lingine ningependa kuwapongeza sana Yanga kwa kuona kwamba siku ya leo waje kwetu hapa Ocean Road. Yanga ni timu kubwa, hongereni sana, mnaongoza ligi, ni timu nzuri, inafanya mambo mengi mazuri na mnakuwa mnaenda kwa jamii. Tumeona juzi mlikuwa mna mechi ya hisani pale, mmechangisha fedha. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunashukuru sana mmekuja hapa Ocean Road. Sisi kama taasisi tunashukuru sana mchango wenu. Tunafahamu serikali inafanya mambo mengi katika saratani, lakini michango hii ya kijamii ambayo inaenda kumgusa mgonjwa mmoja mmoja inafika mbali sana na inaleta faraja kwa yule mgonjwa. Lakini kwa sababu Yanga pia ni timu kubwa, tunafahamu mlivyokuja leo hapa na pia mtawaona wagonjwa. Tunaona wagonjwa wengi, ule uwepo wenu tu hapa leo, kwa sababu wengi walikuwa wanaona kwenye TV hawajaona live. Uwepo wenu hapa leo tunatumaini wengi watapata nafuu nzuri. Kwa hiyo karibuni sana timu ya Yanga.
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, lakini partners wetu Azam TV ambao wako mubashara kwenye tukio hili la kihistoria, lakini pia katika kumbukizi za mwaka mmoja wa Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli toka ametutoka duniani tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021. Sisi kama Club Young Africans, lakini pia wadhamini kupitia GSM Foundation, tumeona iko haja kubwa sana ya kukumbuka yale mema ambayo Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli aliyafanya kwenye taifa letu. Na kwa muktadha huo tukaona iko haja kubwa ya kuadhimisha mwaka mmoja wa maisha yake toka ametutoka duniani. Hiki mnachokiona ni sehemu ndogo ya kile ambacho tunakirudisha kwenye jamii, lakini leo tuko hapa kwenye hospitali hii ya Ocean Road kwa sababu tumeichagua hospitali hii kwa sababu ilikuwa ni sehemu jirani kabisa. Wakati Mheshimiwa Rais akihudumia nchi kwa level ya urais alikuwa akiishi hapa Magogoni, na kuadhimisha mwaka huo mmoja tukaona iko ni nafasi muhimu kabisa tuje katika maeneo ambayo ameshakuwa nayo jirani, lakini eneo hili la Ocean Road ambalo pia lina wahitaji wakubwa sana wa vitu kama hivi, tukijua kabisa kuna watu wana challenge mbalimbali za kiafya, especially wauguzi wa kansa, ugonjwa ambao Mungu atuepushie, ni katika magonjwa yanayoumiza sana, lakini magonjwa ambayo yanawagusa pia Watanzania wenzetu. Kwa hiyo haya tuliyofanya ni sehemu ndogo ya yale ambayo huwa tunafanya siku zote kama Club Young Africans, lakini kama GSM Foundation. Na tunakushukuru daktari kwa kuacha muda wako na majukumu uliokuwa nayo kuja kuungana nasi hapa kusherehekea siku hii ya leo, lakini pia kupokea zawadi hizi kutoka kwa wadhamini wetu, lakini Club Young Africans. Tunakushukuru sana.
It's a twofold occasion that we are here for. One, we are commemorating the passing of the late and the former president of Tanzania. I mean, we remember a year ago that all of us were mourning, but today we are here to commemorate his hard work and his contribution to the people of Tanzania. As the sponsors, GSM, who have saw it fit to partner with Young Africans to come here and give these gifts To the people that need it most. I would like to really express the greetings and express Dr. Msolla and his EXCOM. They are saying that thank you very much for allowing us to come to the hospital and doctor to come here and ensure that with the assistance of GSM we are able to bring this a gift to you. So we hope that it won't stop here. We'll continue to support our people, because as people say, football is not only played in 90 minutes. Football is about people. Football is about putting people together. So we are excited and we are very happy that we managed to be received by you today. So with those few words, we are saying that it must not stop here. Wananchi, wherever you are, continue supporting the efforts of the community. Continue supporting the efforts of the society.
Yes.
Without society, we are not a football club. We are a football club because we belong into the society. So on behalf of everyone at Young Africans, thank you very much for the opportunity. Kazi iendelee. Asanteni.
Asante sana. Kwa niaba ya technical bench na wachezaji, tunatoa shukrani zetu za kwanza kwa uongozi wa hospitali kwa kutupatia hii opportunity, hii ni opportunity, na sisi kwa kurudisha kwenye jamii kile kidogo chenye tunacho. Sio kusema kama tuna vingi, hapana, ni kusema kile kitu kidogo tunacho tusaidie na wale wenyewe wako kwenye hali ngumu wala hali mbaya kwa hii wakati juu na yao tuwape motisha. Gisi wanasema sisi ni klabu ya wananchi. Sasa tunataka wananchi na yao wasikie kama hii klabu ni ya kwao. Kwa ngine ndatoa tena shukurani kwa GSM Foundation kwa kuhakikisha tunafanya hii event, na pia tunajua kama sio ya mara kwanza na sio ya mara mwisho tunafanya, na pia tunatoa wito kwa watu wote kusaidia hata kwenye wale watu wa neighborhood, wale watu mnakaa nao, tusaidie mtu mwenye hajiwezi, mtu mwenye iko kwenye hali ngumu wala hali mbaya, kwa juu njo maana ya kuishi kwenye community. Asante.
Tena timu ya Yanga kwa kufika katika kutoa misaada. Sasa hivi tuko kwenye jengo ambalo lina wodi za kulaza wagonjwa. 70% ya wagonjwa ambao tunawaona na kuwahudumia ni wanawake na 30% ni wanaume. Na hiyo ni kwa sababu tu wagonjwa saratani ambazo zinaongoza nchini hizo mbili, ya mlango wa kizazi inachukua 35% na saratani ya matiti inachukua 15%. Ukiangalia kwa ujumla, ndio maana wanawake tayari wana 50% kwa hizo mbili. Sasa zile zingine zote wanashare wanawake na wanaume, lakini ukiangalia kiukubwa wanawake wako zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo tunashukuru mmeleta misaada. Kwenye hii floor ambayo tupo, upande mmoja kuna wanaume na upande mmoja wanawake, upande mmoja wanaume. Kuna vitu tutagawana vifaa hivi kwa ajili ya kuwapatia msaada moja kwa moja. Kama tulivyosema, kuna wagonjwa ni mashabiki wa Yanga pia. Kwa kama watapenda kupiga picha na nyie, tutatoa hiyo ruhusa. Lakini bila hivyo watatoa ruhusa ya kupiga picha kila mmoja. Ila mgonjwa akikubali kupiga picha na nyie, unapompa msaada, basi mtapiga picha. Kwa sababu nafikiri Yanga ni timu kubwa, mtu akipata nafasi ya kupiga picha na nyie atashukuru. Hata sisi hapa nimeona mkurugenzi wangu mwenyewe kapiga picha na Senzo, na kwa hiyo tunashukuru mmekuja, mmetoa misaada, na pia wagonjwa wetu watapata nafuu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo nafikiri kwa hiyo tutachukua mizigo, vifaa mlivyovileta, misaada mbalimbali ambao wagonjwa watafaidika. Tutabeba kila mmoja kimoja kimoja au viwili tunavyoweza, tutaingia kwenye kila chumba ili tuwapatie hawa wagonjwa wetu. Again tunashukuru sana Dr. John Pombe Magufuli, alikuwa na msaada sana kwa taasisi yetu, aliongeza bajeti ya dawa zikawa za kutosha, akatununulia mashine za kisasa za kutibu saratani. Kwa yote hayo ni hata sisi kama taasisi tunamkumbuka sana Dr. John Pombe Magufuli, lakini tunashukuru nyie mmekuja hapa tuweze kumkumbuka pamoja. Asanteni sana.